Watoto tunasikia wanapigwa, wanaumizwa, wanafika wanapata matatizo, unasikia wanafika mahali wakati mwingine mpaka sura wameiharibu, na tunaona kwenye TV. Chanzo chake ni nini? Inakuja kujaje? Huo ukatili unaletwa na nini? Tumekaakaje mpaka tukamruhusu shetani akachukua nafasi kiasi hicho? Hiyo ya kwanza ni lazima tu address hiyo. Kama uchumi wetu wa mkoa wa Tabora utakuwa ni uchumi mzuri, uwe na hakika kama barabara zetu zinapitika, kama mama atapata maji pale pale alipo, kama nishati itapatikana pale pale, cha kwanza unachomuondolea, unamuondolea tatizo hili la kuwa mtumwa. Lakini tunafanya nini kuhusu hao watoto? Leo Japaiko wanapozungumza hapa, anataka kukusaidia kuona kwamba unafanyaje. Acha hii tunaokwenda kukimbia sasa, tunasema twende tukaanzishe mahali ambapo tutakuwa tunaangalia, tutakuja huko, tutafika. Lakini la kwanza kabisa ni jinsi ambavyo tunakaa. Mtoto ambaye ametupwa barabarani wanamuita chokora, maana yake amekuwa abandoned. Baba tuseme amechukuliwa na ukimwi na baba na mama hawako. Ukitaka kujua mtu wa kumwangalia huyu mtoto wa sampuli hiyo, mtoto huyo ana mjomba wake, mtoto huyo ana shangazi yake, mtoto huyo ana babu. Na kwa kweli akina babu na akina bibi ndio wanasaidia sana katika hiki kitu tunachozungumza hapa. Mtoto huyo ana baba mkubwa, ana baba mdogo. Wewe unasema familia ndio inatakiwa ilee hawa watoto. Leo wanaendelea kuingia hapo mjini, unaona kundi linaongezeka, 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 linakuwa jeshi kubwa. Na wanakuwa tishio, wanafika barabarani. Kuna mahali unaweza ukafika hivi kwenye kona hivi, haiko sana hapa, lakini itafuta maeneo ambayo yamepiga hatua kubwa za kimaendeleo kama Dar es Salaam. Kuna mahali ambapo huwezi kukatisha, unakuta watoto wamekuwa wengi, wanakuwa kama jeshi hivi. Alafu unaanza kuogopa what is this. Na sisi hapa kwetu Tabora unaiona dalili hiyo inaanza kujitokeza. Kwenye miji mikubwa kama Mwanza unaiona, miji mikubwa kama Arusha unaiona, ukija manispaa hapa Tabora unaiona zaidi kuliko unavyoiona Sikonge na kuliko unavyoiona kule Kaliua. Unakuta idadi ya watoto wanazidi kuwa wengi, wamekuwa abandoned. Hapa ni kwa nini? Kuna mama amemzaa mtoto, sio kwamba amefariki dunia wala sio kwamba hayuko duniani, ni mama amemzaa mtoto lakini hajui alizaa na nani au alibakwa akasababisha mtoto akazaliwa. Mama amefika mahali hakuwa amejiandaa, hana uwezo wa kiuchumi. Matokeo yake mama yule amekuwa frustrated, kamtupa mtoto barabarani, tunamkuta kwenye mtaro. Yako makabila tu. Sasa mimi nisitaje makabila ya watu hapa, nikaingia kwenye mgogoro na watu, lakini unajua kuna makabila mengine tena. Akina mama wakati mwingine anasema mimi nashangaa kwa kweli, imepita miezi mitatu mume wangu hajanipiga, na kwamba eti kitendo cha kumpiga mama ni kitendo kinachoimarisha mapenzi. I mean this mawazo ya nyuma nyuma tu hapo. Yaani kweli wewe namna pekee ya kuexpress love yako kwa mke wako ni mpaka akung'utwe kwanza, atoke na ngeu. I mean this hii kitu Tabora lazima tufike mahali. Sasa mimi makabila mimi sitaki kutaja makabila. Mimi nazungumza habari ya mkoa wa Tabora. Lakini unajua wazee wa kazi ambao wao habari yoyote address ile issue kwanza ya nini? Ya uchumi. Angalia uchumi wa familia ukoje. Baba akifika mahali akishindwa kubeba majukumu aliyopewa kama baba, frustration ya kwanza anakimbilia kwenye kunywa, anakwenda kunywa. Akitoka kunywa sasa usiku ule amerudi kule ameshapiga maji. Kwa nini? Kwa sababu pale nyumbani chakula hawezi kununua, pale nyumbani hawezi kununua nguo za watoto, pale nyumbani hawezi kununua mabegi kwa ajili ya watoto kwenda shule, pale nyumbani anayehangaika na watoto pale ni mama tu. Na ndio maana wakina mama sisi tukiangalia, tukizungumza habari yote ya mama, tunazungumza with high esteem na respect ya hali ya juu sana. Tunazijua familia ambazo zinatunzwa na kulelewa na kutunzwa na mama. Wala yule mama anakaa kule nyumbani, baba akifika mahali, amefika mahali ame get out of his way. Mwisho wa siku frustration ile inampeleka wapi? Shetani huwa hafanyi makosa, itampeleka moja kwa moja straight away, itampeleka mahali ambapo itapunguza uwezo wako wa kufikiri. Kupunguza uwezo wa kufikiri maana yake nini? Kupunguza uwezo wa kufikiri ni kuzuia usifikiri kama binadamu wa kawaida. Na mahali pake, baba askofu, ni watu kwenda kunywa na kulewa. Watakuja watakuletea hiyo habari. Ndio tatizo kubwa utakalolipata pale.
Akirudi sasa, mama huyu ambaye anadai haki za watoto pale nyumbani, akianza kuuliza kwamba ni kwa nini unafanya hivi? Wewe watoto hapa wanatakiwa kwenda shule, mvua zinanyesha wanatakiwa wavae mabuti, mvua zinanyesha wanatakiwa wawe na mwavuli, mvua zinanyesha wanatakiwa wawe na mabegi kwa ajili ya madaftari ya kwenda shule. Mama akiuliza namna hiyo, mkongoto. Wewe unauliza hapa, mimi nimeole, wewe nimekuoa au umenioa? Kama hajafungua mlango na mama ana fungua mlango haraka sana. Sasa unafungua au ufungui? Niingie nao. Unafungua, unasikia shida inaanza. Huyu ni mtu amefika mahali hakusimama katika nafasi yake kama baba wa nyumba. Mama anahangaika naye pale, akimuuliza kitu chochote. Na kule ndani mama anahangaika pale, wakati mwingine muhogo, wakati mwingine dengu, wakati mwingine maharage pale kidogo, atafute mchicha, aende akauze vitumbua, aende akauze maandazi, atoke aende akauze chapati, auze maji ya kwaju. Anahangaika nao, na yule jamaa kule anapiga maji. Huyu bwana maskini hana uwezo, halimi. Watu tunalima pamba hapa, halimi. Lima tumbaku, halimi tumbaku. Lima mahindi, halimi mahindi. Ya kilimo na mkaka anachukua anakwenda kuuza, akipata hela anakwenda kunywa, akirudi huku it is chaos. It is chaos. Watu wa Mungu, kama tumekuja hapa, watu wachache sana hawa tulioko hapa, tunaweza tukaleta revolution kubwa sana katika mkoa wetu wa Tabora. Mimi nasimama hapa kama mkuu wa mkoa wa Tabora, na namuomba Mungu sana katika jambo hili. Mtoto yoyote asiyejua baba yake ni nani, mama yake ni nani, endapo hatuwezi kujua mjomba wake ni nani, mtoto huyo baba yake ni halmashauri husika. Ndio maana mmeitwa hapa. Hapa tuelewane kabisa kwa upe, naandika kabisa hiyo. Mtoto hatujui baba yake wala mama yake, hatujui hata mjomba wake ni nani, tumemkuta tu tap, system imetuletea hapa. Maoni yangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba mtoto huyo baba yake ni halmashauri husika, na ndio maana tumeita hapa mkaja hapa.